Serikali imetoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo biashara kama choroko, mbaazi, dengu, ufuta pamoja na korosho yanauzwa kwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala na kwa kupitia Soko la Bidhaa Tanzania. Kwa kupitia maelekezo hayo, sisi kama Soko la Bidhaa Tanzania kwa kushirikiana na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala pamoja na wenzetu wa COPRA na TCDC, leo hii tuko katika mkoa wa Singida katika wilaya ya Itigi, lengo hasa likiwa ni kuzungumza na wakulima pamoja na watendaji mbalimbali katika wilaya hii ya Itigi, lengo likiwa ni kutoa elimu hasa ya mfumo wa stakabadhi za ghala. Kama unavyofahamu, Soko la Bidhaa Tanzania ni mfumo ambao unaokutanisha wanunuzi na wauzaji kwa njia ya kidijitali. Sisi kama Soko la Bidhaa tuko pale kuhakikisha kwamba mdau wetu mkubwa ambaye ni mkulima ameuza mazao yake au amefanya biashara yenye uhakika wa malipo, lakini pia mnunuzi pia amenunua mazao katika ubora ule ule ambao tuliomtangazia. Kwa kupitia utaratibu huo, sisi kama Soko la Bidhaa Tanzania tuko katika wilaya hii ya Itigi. Leo tumefanya kikao na waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji mbalimbali wa halmashauri ya Itigi, lakini pia tumekuwa na mwendelezo pia wa kukutana na wakulima, lengo ikiwa ni kuendelea kupeana elimu. Kama unavyofahamu, swala la elimu, swala la utoaji elimu ni swala mtambuka. Kwa hiyo tupo hapa ikiwa ni lengo la kutoa elimu na bado tutaendelea kutoa elimu, ikiwa ni mojawapo na kumkumbusha mkulima faida zinazopatikana yeye endapo atauza kwa kutumia mfumo wetu sisi wa kidijitali wa Soko la Bidhaa Tanzania, ambako kwa kupitia mfumo huu tumeona kabisa kwamba mkulima ameweza kupata taarifa rasmi ikiwemo tunasema uwazi katika ufanyaji wa biashara. Mkulima anapoleta mazao yake yanapofikishwa katika ghala, mkulima anatangaziwa kwamba siku fulani kutakuwa kuna mnada. Anafika katika eneo la ghala kuu, kuna skrini inakuwepo pale, mkulima anapata nafasi ya kufuatilia na kupata taarifa sahihi ya namna ambavyo bei imefikiwa katika mazao yake ambayo yameuzwa katika mnada husika. Lakini sio hivyo tu, tumeona namna gani pia mkulima ameweza kupunguziwa zile tunasema transaction costs. Sasa hivi mkulima hawazi tena ni wapi ambapo atauza mazao yake. Mazao yakishafikishwa katika ghala kuu yanauzwa kwa kupitia mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo hata mnunuzi pia hawezi tena kutoka tena kama ni ndani ya nchi au nje ya nchi kuja katika ghala la Itigi ili kununua mzigo. Kupitia mfumo wetu wa kidijitali, mnunuzi ana uwezo wa kuingia na kushindana katika mfumo. Kwa hiyo tunasema hapa mfumo huu wa Soko la Bidhaa Tanzania umeweza kumuondolea mkulima na mnunuzi wote transaction cost. Lakini pia tumeona serikali kwa namna ambavyo imejiendesha. Leo hii pia tuliweza kuangalia namna ambavyo halmashauri zimekuwa zikikusanya. Kwa hiyo halmashauri zimeweza kujiendesha, AMCOS zimeweza kujiendesha. Pia tunasema kwamba pia serikali imeweza kunufaika upatikanaji wa taarifa sahihi za uzalishaji katika maeneo husika. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la utoaji elimu ni swala la mtambuka na litaendelea kuwepo na tunaendelea kutoa elimu kwa wakulima wote. Na kwa maelekezo yaliyopo tunatakiwa tupite katika mkoa wote wa Singida, katika kata zote zenye uzalishaji ili kuweza kuzungumza na wadau wetu ambao ni wakulima.